Haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Apostle Nelson, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na ninakuletea mwendelezo wa somo ambalo nimekuwa naendelea nalo la kuvunja vizuizi au mipaka, na mwezi huu tuko na hayo maombi na maelekezo na mafundisho ambayo ninaamini yatakusaidia. Na mafundisho ambayo ninaleta kwako, najitahidi kuona kwamba ni ya weke katika namna ambayo unaweza ukayasikiliza na ukayafanyia kazi. Amen. Unaweza ukasikiliza na ukapata vitu kadhaa vya kufanyia kazi ili uone matokeo, kwa sababu neno la Mungu linaweza kufanyika. Neno la Mungu linaweza kufanyika. Yes, unaweza ukalichukua neno la Mungu unalojifunza ukaliingiza kwenye matendo na ukaona matokeo. Amen. Kitabu cha Mika sura ya pili. Mika sura ya pili mstari wa 13. Mika sura ya pili mstari wa 13. Biblia inasema, avunjaye amekwea juu mbele yao, wamebomoa mahali, wakapita mpaka langoni, wakatoka nje huko. Mfalme wao naye amepita akiwatangulia, naye Bwana ametangulia mbele yao. Haleluya, haleluya. Avunjaye amekwea mbele yao, wamebomoa mahali, wakapita mpaka langoni, wakatoka nje huko. Angalia hiyo consistency ya hawa watu, wamebomoa mahali, hawakuishia hapo, wakapita mpaka langoni, hawakuishia hapo, wakaenda mpaka wakafanikiwa kutoka nje. Amen. Kwa nini nimekusomea mstari huu? Kumbuka somo lililopita, sehemu iliyopita nilikwambia ya kwamba pale ambapo unaona kwenye jambo lolote ambalo unalifanya, iwe kwenye masuala ya kiroho, ya kiimani au maisha ya kila siku, nilikwambia unapoona kuna upinzani unaongezeka, kuna vita inaongezeka, nikakwambia unajua kabisa level uliokuwepo kwenye jambo hilo, hatua uliokuwepo ime expire. Sasa umefika kwenye mpaka ambao unakuhitaji kuvunja ili upande kwenye level nyingine au hatua nyingine ya jambo hilo. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba moja ya kitu kitakusaidia kuvunja mipaka kwenye maisha yako, iwe ni mipaka ya kiuchumi, iwe ni mipaka ya kihuduma, iwe ni mipaka ya kimahusiano, iwe mipaka yani kwenye eneo lolote, iwe ni mipaka ya kukua kiroho, yani eneo lolote la maisha yako unalofanya, unaona kabisa kila wakati nikijaribu kupiga hatua huwa nafika hatua fulani na siwezi kwenda zaidi, nafika hatua fulani narudi chini, Au kuna project unafanya lakini huwa hazikamiliki, nipata vizuri, unajitahidi sana lakini ukifika hatua fulani hiyo project haiwezi kuendelea tena, ni kama kila kitu kinaharibika. Amen. Kuna wengine umeanza kujenga labda nyumba yako lakini miaka hadi miaka haiwezi kuisha, nafika mahali ni kama ya gota, alafu upinzani unakuwa mkubwa, fedha inakosekana, kila kitu kinaharibika. Yes, kila kitu iko katika level na maisha yako katika level. Unaweza ukafuatilia vipindi vilivyopita kwenye WhatsApp channel na utaweza kuelewa vizuri. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Holy Spirit of God. Kwa hiyo kitu kinaweza kukusaidia, amen, kuvunja mipaka na vizuizi kwenye maisha yako na ukavunja hizi levels, kwa sababu nilikwambia maisha yamewekwa kwenye levels. Unatoka hatua moja, ukimaster ile hatua, Mungu anakupandisha hatua nyingine. Ukimaster ile hatua, Mungu anakupeleka hatua nyingine. Kwenye maisha yote, chochote unachokifanya, si mapenzi ya Mungu ya kwamba ukae katika hali ile maisha yako yote. Mapenzi ya Mungu ni kwamba uvuke hizo levels, utoke hatua moja, umaster ile hatua, upande hatua nyingine, upande hatua nyingine, upande hatua nyingine, na hatimaye uende katika level za juu za maisha. Sasa kitakachokusaidia kupanda hizo level na kuvunja vizuizi, kwa sababu nilikwambia kila level inakuwa na mpaka wake. Kitakachokusaidia ni kuwa na mwendelezo ama consistency, kuwa na mwendelezo wa kufanya unachokifanya bila kuacha, hata kama kuna upinzani unainuka. Narudia tena, kuwa na mwendelezo, consistency, mwendelezo wa kufanya unachokifanya bila kuishia njiani, yani ukatae kuishia njiani, uendelee kufanya unachokifanya. Kama ni vita unapigana, kama ni kazi unafanya, ni biashara unafanya, ni huduma unafanya, ni maombi unafanya, ni project unaendesha, chochote unachokifanya, iwe ni unalima. Mtu yeyote ambaye anaweza kufanikiwa kupanda levels kwenye maisha yake ni mtu mwenye mwendelezo wa anachokifanya. Na anaposema mwendelezo, haimaanishi utakutana na upinzani. Upinzani utakuja, lakini upinzani vile unakuja sana utakuonyesha ya kwamba hapa ninatakiwa kwenda level nyingine. Kwa hiyo badala ya kuacha, badala ya kuvunjika moyo, badala ya kukata tamaa, unavunja, unaongeza kasi zaidi, nguvu zaidi, bidii zaidi, kuhakikisha kwamba unatoboa kwenye hiyo level kwenda level nyingine. Unaona mstari ambao nimekusomea, Bible inasema wamebomoa mahali alafu wakuishia hapo, wakaendelea. Haleluya! Wakapita mpaka langoni, hawakuishia hapo, wakaendelea, kwa sababu lengo lao sio kubomoa, lengo lao wavuke, watoke mpaka ng'ambo ya pili, watoke nje. Na kwa kuwa walibomoa mara ya kwanza na hawakuweza kutoboa kwenda ng'ambo ya pili, bado waliendelea, wakabomoa mahali alafu wakapita wakaingia langoni, wakakuta kuna lango linawazuia, alafu wakapasua lango wakaenda mpaka nje. Hii ni maisha ya mtu ambaye amekusudia kwenda mahali, mtu ambaye amekusudia kuto kukaa level moja maishani, mtu ambaye amekusudia kuto kukaa kwenye hatua moja maishani, mtu asiyeridhika na level aliyopo, mtu asiyeridhika na maisha aliyopo, hatua aliyopo maishani, mtu anayefight kuhakikisha kwamba ninapanda level nyingi, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu uongezeke hatua kwenda hatua kwenda hatua kwenda hatua. Bible inasema tunapanda kutoka utukufu kwenda utukufu, imani kwenda imani, level. Haleluya! Unaona, Mungu wetu ni Mungu wa consistency. Yani Mungu akianza kufanya kitu anafanya mpaka kikamilike. Kuna watu wengi wananisikia sasa hivi, mmekuwa mkifanya vitu vikamiliki. Unaanzisha kitu hiki, ikifika katikati unaacha, unaanza kingine. Ukipata upinzani unaacha, unaanza kingine. Ukipata upinzani unaacha. Yaani kuna mtu ananisikiliza, umeshaanzisha project hata 10, 20 zinafika, kwa sababu wewe unaanzishaga, unaishia njiani, unaacha. Unaanzishaga, unafika njiani, unaacha. Ukikutana upinzani tu unaona siwezi kuendelea tena. Hiyo ni roho ya kukuzuia usiende hatua nyingine. Maisha yako yote utakuwa mtu wa kuanzisha vitu na kuacha, na utajishangaa utashindwa kupiga hatua. Lakini spirit ya Mungu haiko namna hiyo. Mungu Baba yetu huwa anafanya vitu mpaka vinakamilika. Amen. Nataka uweke moyoni mwako na ufanye maamuzi kuanzia sasa ya kwamba nitaanzisha projekti na nitazikamilisha, haijalishi upinzani. Nitaanzisha mpango, nitaukamilisha. Nitaanzisha biashara, nitazikuza. Amen. Nitaanzisha huduma, nitazikuza. Amen. Nitaombea vitu mpaka vitokee. Tuko sawa? Levels. Unaangalia Mungu. Juzi nikupa mfano wa wana wa Israeli ambapo Mungu alipotuma Musa awaokoe kutoka utumwani, Farao akazidisha mateso. Yaani level mpya imekuja kwenye maisha yao, mateso yameongezeka, Wanatakiwa kujua kwamba sasa ishara hii ni kwamba tunatakiwa kwenda hatua nyingine. Lakini Mungu alipoanza kushughulika na Farao, wasomaji wa Bible mnajua, soma kitabu cha Kutoka. Mungu alipoanza kushughulika na Farao na watu wa Misri ambao walikuwa wameshikilia maisha ya watu muda mrefu, Mungu alianza kupigana nao. Farao alileta upinzani. Pigo la kwanza Farao analipa, pigo la pili Farao anapambana, la tatu anapambana, lakini Mungu hakuacha. Mbali na kwamba kulikuwa na upinzani mkubwa sana kwa Farao na watu wake wa kuzuia Mungu asiokoe watu wake, lakini Mungu aliendelea zaidi mpaka mapigo 10 mfululizo, 10 mfululizo, mpaka akashinda ile vita na kuokoa watu wake. Consistency. Unahitaji consistency kwa mambo unayofanya. Na Mungu akubariki sana, na nitaendelea siku ya kesho kutwa Ijumaa, na Mungu ataendelea kukupa neema ya kunielewa na kupiga hatua. Baba, katika jina la Yesu naombea watu hawa wanaonisikia sahihi, katika jina la Yesu, wape roho ya kuvumilia, wape roho ya kupiga hatua, wape spirit ya consistency. Wanapoanza vitu wasiishie njiani, wanapofanya vitu wasiishie njiani, katika jina la Yesu. Baba, naomba neema yako, neema yako iwe juu ya maisha ya kila mmoja anayenisikiliza, ya kwamba nguvu ya kuvunja vizuizi, kuvunja mipaka, kuvunja laana, kuvunja kila upinzani unaomzuia kwenda hatua nyingine ishiwe ni maisha yake. Katika jina la Yesu nakubariki. Amen, amen, amen. Ni Apostle Nelson. Usiache kujiunga kwenye WhatsApp channel, lakini pia tuna group la maombi ambayo tunaomba live kila siku kwenye WhatsApp group. Kwa hiyo unaweza ukani contact ili kukuunganisha kwenye group. Mungu akubariki sana na tufuatane tena kwenye mwendelezo wa somo hili katika jina la Yesu aliye hai. Shalom.